Kushuka hapo dimbani kesho katika mchezo wa pili wa marudiano, tunasema hivyo, mchezo wa awali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza wakiwa ugenini dhidi ya Vital O kutoka Burundi, mechi ambayo ilipigwa kunako viwanja vya Azam Complex Chamazi. Lakini pia kesho mbungi itapigwa na uwanja ambao utatumika sasa hivi, mabadiliko yamefanyika, sio tena uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao hapo awali uliweza kupangwa kwamba utachezewa na Yanga. Tunafahamu kwamba waliweka wazi kwamba mpewa nafasi na CAF kuweza kufanya ufunguzi kiukubwa zaidi wa mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano kwa ujumla ya CAF Champions League, kitu ambacho pia kiliibua maswali mengi zaidi kwa watu wengi kwamba inawezekanaje tayari mechi mbalimbali zimekwisha kuchezwa, imekuwaje CAF waweze kutoa nafasi kwa Young Africans waweze kufanya ufunguzi wa mashindano haya, huku tayari kuna mechi kadha wa kadha zikiwa tayari zimecheza, wengi wakienda kuona kwamba ni propaganda ambazo alizianzisha afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, lakini kitu kimekuwa ni tofauti kwa sababu Ali amesisitiza kwamba hayo ni maagizo kutoka CAF, wao waliomba na wakaweza kupewa majibu hayo, wamekubaliwa kufanya kile kitu ambacho Yanga wanahitaji kukifanya. Lakini mechi pia rasmi itachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo huu wa pili wa marudiano kutokana na mwendelezo wa maboresho ambao unaendelea kufanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka mara baada ya watu wengi kuhoji ni kwa sababu gani mechi ambayo ilitangazwa hapo awali kuweza kupigwa kunako viwanja tunazungumzia vya Mkapa, lakini baadaye taarifa kuja tena mechi itapigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe pia ameweza kuzungumza kama ambavyo umeweza kumsikia namna ambavyo anauendea huo mchezo, lakini namna ambavyo watu wanakosoa wao kusema kwamba CAF imewapa nafasi ya kuweza kufanya uzinduzi kunako michuano hiyo ya CAF, michuano mikubwa kabisa la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bila kusahau kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi hiyo Yanga wanaenda katika mechi hiyo wakiwa tayari wana advantage ya mabao 4-0 ambao walimtandika Vital O kutoka Burundi. Tunafahamu Vital O walicheza Chamazi, lakini ndio walikuwa wenyeji wa mchezo kwa sababu waliuchagua uwanja wa Azam Complex kuwa ni uwanja wao wa nyumbani kutokana na sababu zao binafsi kushindwa kucheza huko Burundi. Mambo yako hivyo, lakini kesho Yanga watashuka dimbani, tutaenda kushuhudia namna ambavyo Yanga wataenda kufungua michuano hii kama ambavyo wao wamedai, wanapewa nafasi. Tuone wataufunguaje, watamtandika mabao mangapi Vital O kutoka Burundi. Ni swala la muda kusubiri dakika 90 ambazo zitaenda kuzungumza. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa marudiano Young Africans dhidi ya Vital O kutoka Burundi? Tujuze pia, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.